Baba Onyango. Baba Onyango.
Ni nini uko na kichaa? Huwezi bisha mara moja, mbona unabisha mara mbili?
Baba Onyango ako wapi?
Unamtakia nini Baba Onyango? Baba Onyango ni rika yako, unamtafuta nini?
Natafuta baba.
Unamtafutia nini?
Aizi Baba Onyango aizi nikatia aniambie sijui ananipenda, anipromise pesa, nikimuitisha anani block. Nimekuja pesa yangu hapa.
Hatumekuja pesa yako?
Eh.
Pesa yenye ulimpatia? Hmm? Hiyo pesa ulikuwa umempatia?
Ni mtu wangu.
Mtu wako, unajua Baba Onyango ako na bibi? Hata wewe usikii Baba Onyango.
Aliniambia Onyango ni mtoto wake, ako na baby mama, ana bibi.
Kwa taarifa yako, Baba Onyango ako na bibi na ako na mtoto mwenye ako na kichwa kubwa. Kama unataka kuzalisha watoto wenye wako na kichwa kubwa utasema wewe. Utasema wewe.
Ah, toa Baba Onyango. Mimi najua Baba Onyango ako huko. Mtoe.
Baba Onyango hayuko hapa.
Mtoe.
Baba Onyango hayuko hapa. Na nyinyi wasichana, nyinyi. Hauna adabu wewe, tunakuja hapa.
Hey!
Ati Baba Onyango alinipromise pesa.
Adabu manade.
Pesa gani? Hiyo pesa alikuwa amekupatia? Ni anafaa kulisha watoto wake na bibi yake ama ni wewe anafaa kukupatia pesa?
Akinitafuta ako na pesa. Alinitafuta nikamuitikia.
Venye alikutafuta hukujua yeye ako na bibi, hukujua yeye ni baba Onyango.
Ako na baby mama, si bibi.
Alikudanganya my friend.
Basi ako wapi anipe pesa yangu niende?
Hayuko hapa.
Ako wapi Baba Onyango anipe pesa niende yawa?
Hayuko hapa na hakuna pesa anakupatia, umesikia? Ako na majukumu. Umesikia wewe msichana? Ati Baba Onyango alinipromise pesa, akanitafuta, akanikatia, nye.
Nitarudi hapa tena. Nitarudi. Nitarudi.
Ona, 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 ona. Kuja. Kuja. Kuja.
Umemficha uko ndani? Aya, mtoe.
Yaani anko ati anapromise pesa.
Mtoe.
Hatumesema aje kwanza hata hujaniambia jina yako. Unajua umekuja tu kaanza kuropokwa, umeropokwa, hata hujaniambia hata jina yako msichana. Unaitwa aje? Unaitwa aje?
Mimi naitwa LG.
Oh, so umesema Baba Onyango ati alikuwa anakukatia?
Tunakaa na yeye.
Oh.
Alinikatia kitambo, sahii he is my man.
Oh, kwa hivyo sasa muna date.
Sahii tuna date.
Ah.
Eh, so ako wapi?
Yaani
Alete pesa yangu. Nafaa kufanya nails, nafaa kutengeneza nywele, nafaa kulipa rent.
hata ndio unaona hii nywele imeharibika, inafaa.
Imeharibika. Eh.
Yaani anko, yaani ako na pesa ya kupatia wasichana lakini kwa nyumba, hey, chakula hawezi nunua. Okay, msichana usijali, mimi nitakusaidia. Hmm? So, anko yangu kwa sahii hayuko, lakini mimi nitakusaidia.
Aji.
Ninataka tulia. Ninataka akikuja hapa umdanganye uko na mimba yake. Alafu umdanganye unataka pesa. Umesikia? Anko yangu anakuanga mjinga, hakusoma.
Lakini alikuwa nipe pesa hata kama sijamwambia niko na mimba.
Sasa si mimi ndo ninakuambia sasa ndiye atakupatia pesa mingi zaidi. Mingi zaidi. Nataka akikuja tunamdanganya aje uko na mimba yake na unataka pesa. Na si pesa kidogo, pesa mingi. Mimi nitakusaidia.
Utanisaidia?
Nitakusaidia.
Tutagawana 70, 70 30.
Ati 70-30?
Si mimi ndo nimebeba mimba?
Hapana, haiwezekani. Idea ni ya nani?
Yeye nani amebeba mimba?
Idea ni ya nani? Idea basi ni ya nani?
Nani amebeba mimba?
Basi enda, enda basi kama hutaki. Kama hutaki unaweza enda 50-60.
Sawa. 60 40.
50-50.
60 40.
50-50. 60-40 ni idea ni ya nani?
Nani amebeba mimba yawa?
Nani amekutolea idea? Mimi ningekufukuza uende. Nani angekupatia idea?
Sawa. 50 50.
50-50, si ndio? Ni sawa. Lakini sijui alisema atarudi saa ngapi.
Tunamgoja hapa stoki hapa.
Tunamgoja hapa. Na anti yangu akikupata, unajua anti yangu wako.
Hapa. Anti yako manade. Mimi nimebeba mimba nakaa hapa. Nagoja huyo Baba Onyango.
Ni sawa. Yaani anko, hey, sijawahi ona mwanaume wa maajabu kama yeye. Huh? Ati kazi yake ni kupromise wasichana huku pesa, ati atawapatia pesa. Kwanza alikuwa wewe kwanza, hebu kwanza nikuulize. Venye huyu anko wangu alisema ati atakupatia pesa. Unajua hana kazi? Huyo mwanaume ananga kazi, hata mimi ninashangaa.
Lakini aliniambia yeye ni lecturer. Unajua mimi ni mwanafunzi ama fourth year. So akaniambia yeye ni lecturer. Nikimaliza nikigraduate ananieka. Sasa mimi huwa mai nikatae lecturer.
Wewe ngoja. Lakini pia wewe ni mjinga. Ukiangalia mwanaume anakaa lecturer. Hata tu venye huwa anavaa, venye mavazi yake anakaa lecturer kweli?
The rich doesn't show their wealthy through.
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice. Kuja, mjomba yako anakuita. Mjomba yako anakuita, unaanza kuangalia na macho ya kengeza. Unaanza kuangalia kwa mjomba yako na bombastic side eye. We? Siku hizi hata heshima hauna. Siku hizi unaanza kunilinganisha na miaka yako. Miaka yangu isaliwa na nzige. Yako iko wapi? Yako hata nzige peke yake wanaweza kula hii miaka ambayo imeharibika. Sisi miaka yetu ilikuwa miaka fertile. Miaka ambayo mtu unaweza fanya kitu ya maana kwa hii ulimwengu mpaka watu kwa society wanaangalia wanasema enyewe Baba Onyango you, bwana, in my prime I used to be very respectful. That's why I am where I am. Hmm? That is why niko hapa mahali niko.
Uko wapi sasa? Hapa ni wapi uko sasa? Unaweza tangazia watu ati niko hapa. Hapa ni wapi uko?
Anita, mimi ni mjomba yako. Hufai unataka kuniaibisha mpaka angalia.
Hey.
Wewe enda kwenyu. Angalia jinsi enda kwenyu. Angalia jinsi majirani wananiangalia. Na wewe uko hapo unaniaibisha. Mahali ambapo niko ni bidii. Hii ni jasho. Anita, wewe uko na nini? Kama sio boyfriend ya disco matanga. Eh? Mtu ambaye hana mbele wala mwisho. Mtu ambaye yani kitu ambaye ya maana anaweza fanya kwa hii maisha ni kuchoma makaa. Na makaa yenyewe hata hajui kutega jinsi ambavyo sisi tulikuwa tunatega miaka yetu. We used to do a lot. Mimi ni mtu ambaye nimeswim kwa mto. Wewe usai swim kwa mto. You cannot can. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa naamka asubuhi hivi nakula samadi mwa, nikienda shule. Usai onja samadi. Ona jinsi unakunja mdomo. Anita.
Sasa wewe kwanza hebu nikuulize. Sijui pere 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 unakuanga na shida gani wewe mwanaume? Unakuanga na shida gani? Eh? Hauchokangi, wewe umewekwa hata hauna asanti, umewekwa. Kazi yako ni kurandaranda kuuma uma, unauma, unauma. Yaani kazi yako tu ni kuuma. Yaani msichana hawezi kupita. Yaani anko like unakuanga na shida gani? Eh?
Anita.
Huyu ni nani? Na kwanza kwa nini umemdanganya tu wewe ni lecturer? Hmm? Kitu ya kwanza. Kitu ya pili ukamwambia oh, ati utampatia pesa mingi, sijui utampeleka sijui wapi, sijui umbaie nini.
Anita. Anita.
Unatoa wapi hizo pesa?
Isikuwe umemwambia ati mimi sio lecturer. I am a lecturer. I am a lecturer. I'm a very profound lecturer. Mimi Anita, let me tell you, I have studied in very many universities. Unajua mtu ambaye ameniweka kwa hii boma ni sangazi yako. Hmm? Sangazi yako ndiye alinikorogea. Mimi I am bamfuzzled. I am discombobulated and hyperated by the shenanigans that is undergoing here. Hmm? I am a very humanistic, papericulist person you can ever meet in this society. I am a person whose bombastic and illiterative success cannot be measured using any type of gauges, including your medulla oblongata. Hmm? Mimi ni mtu ambaye nimesoma. Anita, wewe kitu ambaye unaenda tu shule kufanya ni kukimbia usiku na mchana kwenda disco matanga na bado unaanguka. Kichwa takataka.
Hata kama naanguka si afadhali siku hizi sipatangi E, si siku hizi napatanga D minor.
D minor, D minor, Anita. Anita, you are proud of a D minor. Eh? You are proud of you.
Anita.
D minor ni ya gaidi.
Anita.
Huyu anafanya nini?
Anita.
Si ni mgeni wako, mimi sijui. Mimi hata simjui, ni mgeni wako. Na wacha nikuambie, anti akikuja hapa ampate. Hey! Wewe kuisha.
Anita.
Wewe kuisha. Wewe kuisha.
Wakati ulijua hivyo mbona hukumfukuza nje?
Nimfukuze kwa nini? Usie kuja usimame hapa.
Ah, okay. Oh, as I was saying, I was telling mtoto ya semeji yangu hapa. What are you doing here, ni young lady?
Ni
Do I know you? Do I know you?
mtoto anaitisha mayai ya ng'ombe. Nimekuja hapa kujia mayai ya ng'ombe.
Ah, ah. Anita, hebu nisikesike uone kama niko uhai. Nisikesike, niko sawa. Niko sawa. Sijasema ya Anita, sasa Anita niko uhai, si ndio? Ni mimi naambiwa ama ni kuna mwanaume mwingine anaambiwa mimi?
Wewe lecturer.
Ah, ah, ngoja kwanza miss.
Mtoto anaitisha mayai ya ng'ombe, anaitisha maziwa ya kuku.
Anita, hata kama ni wewe ya unatoa wapi maziwa ya kuku ya? Sasa mimi nisai kuguza, unasema huko na mimba yangu. Yangal, hivi ndio mnakuja mnaharibia watu ndoa. Hii mambo yetu tulikubaliana isiye huko nje. Ukianza kukuja kuja kwa boma yangu mia pa pa.
Ulikuwa umeniambia utanipea pesa.
Nimekupigia simu umeniblock.
Huyu hana simu, huyu ananga simu, anatumianga simu ya anti yangu.
Ndio maana ameniblock, ndio nikipiga haita go through.
Alafu kitu ingine unaona huyu eh? Huyu si lecturer.
Lakini alikuwa ametoa wapi iPhone? Ulikuwa umetoa wapi gari ya kunisimamisha kwa barabara?
Ati iPhone.
Ngoja kwanza.
Ndo uniweke mimba alafu uniblock.
Nilikuwa nimepewa lift ya
Alikuwa na iPhone na gari.
Eh.
Nilipewa lift ya wana ule kijana anaitwangwa Billy yawa, Billy Ngoti. Yawa, Anita, kweli mambo ingine kweli ni ya kuanza kusukumana. Si mambo.
Huyu mwanaume wacha nikwambie. Huyu mwanaume hana kitu. Unaona vile unamuona hivi?
Ana, hana.
Hana.
Sasa hata hiyo mimba unanidanganisia tu enda.
Hana. Hapana, hapana mahali anaenda wewe.
Anita,
Wewe msichana wacha nikwambie. Huyu mwanaume hana pesa.
Mi siendi mahali na mimba ya mtu.
Anita.
Nyamaza. Kitu ingine huyu mwanaume.